Ngenga bana, hapa tunaendelea kungengeka katika sehemu ya pili ambapo ACT Wazalendo pamoja na Chama cha Demokrasia na Maendeleo wanapiga ngenga za siasa kuhusiana na uwezekano wa vyama hivi kuungana ili kuing'oa CCM madarakani, vikiwemo vyama vingine kuungana kwa pamoja. Huo uwezekano utatokea? Upo? Na kama uwezekano upo, changamoto zake ni nini hasa? Ngenga za siasa hizi zinakwenda kutukutanisha na wapiga ngenga ambao watajitambulisha wenyewe. Sawa sawa, eh? Na haya ni maoni yao binafsi wala sio msimamo wetu.
Ngenga za siasa. Ngenga za siasa.
Naitwa Ndolezi Petro, natokea chama cha ACT Wazalendo, ni waziri kivuli ofisi ya waziri mkuu, bunge, sera, vijana, kazi na ajira.
Naam, kunako Chadema naye karibu sana.
Asante sana. Mimi naitwa Lienda, ni mwanachama wa Chadema.
Mm.
Mimi binafsi naweza nikaamini tofauti.
Mm.
Hauwezi ukasema siwezi kuungana na Chadema kwa kumtizama, kwa kumwangalia. Hapana. Nadhani muungano wa vyama tunapaswa kuungana by principles.
Mm.
Tunatofautiana msingi wa kuanzishwa vyama, huwezi kwenda sawa kwenye kila kitu kwa maana ya ule mlengo. Ni milengo tofauti katika uanzishaji wake, lakini kwenye cause ni moja, our core cause ni moja.
Mm.
Tuna tofauti tu wa fikra za kuyaendea mambo na namna ya kuyatekeleza, lakini our core cause ni moja.
Mm.
Sasa tukasema tukae mezani na tukawa tuna principles zinazotukutanisha, maana yake if you are in, kama uko ndani, maana yake you have to follow the principles, ufollow to the principle ili tusonge mbele.
Mm. Mm.
Kama uko out, principles zitakuondoa zenyewe automatically. Yaani tunaweka principles ambazo zitatuweka kwenye mizania sawa yenye mlengo mmoja bila kutoka kwenye line.
Okay. Mm.
Kwa hiyo nadhani tujipe muda wa kujadili, tujipe muda wa kukutana mezani, tujipe muda wa kuweka hizo tafakuri kwenye meza.
Mm. Mm. Okay.
Tusijikatie tamaa kwa kutizamana.
Aha.
Twende tukajadili, tukae kwenye meza tuzungumuze, tuone mustakabali wa namna kukabili uchaguzi, namna kukabili CCM, manufaa ya kuungana katika msingi upi. Yote hayo tuyacholee mstari mezani.
Okay.
Kwa hiyo meza itatupa matokeo.
Aha. Sawa.
Kuna haja ya kuendelea kuhimiza muungano na tuungane, au hakuna haja kutegemea na meza tumekokaa hatuoni dhamira.
Mm.
Kwa hiyo nadhani tujipe nafasi tukutane.
Ndio swali linalompelekea Gervas sasa hivi. Gervas, tukielekea kwenye uchaguzi wa mwaka huu, kila chama peke yake, Chadema peke yake, CUF peke yake, ACT peke yake, Chauma peke yake, unaona itafua dafu jambo lolote?
Kwanza kabla sijajibu hilo swali lako la msingi, nikizungumza kidogo sababu uliomuuliza Ndolezi.
Mm. Naam.
CCM inaweza kuondoka madarakani bila vyama kuungana.
Aise.
Yaani tusiweke kwenye fikra zetu kwamba bila vyama vya upinzani kuungana CCM haiwezi kutoka madarakani. No.
Mm.
Hata kama chama kikisimama peke yake inaweza kuiondoa CCM madarakani.
Kwa vyama vyote 19 vyenye wafuasi.
Ndio.
Do.
Nikuulize kwenye chaguzi ambazo zimepita, hivyo vyama 19 chama kipi kilipata asilimia ngapi ya kura?
Mm. Ah, kwa kweli.
Unaweza ukaona katika vyama 19, 15 havijafika hata asilimia 0.03.
Mm. Mm. Sasa nimekusoma.
Sijui kama umenielewa. Kwa hiyo CCM inaweza ikaondoka bila hata vyama kuungana, japo vyama vikiungana itakuwa ni kazi rahisi zaidi.
Mm. Okay.
Inakuwa rahisi katika nyanja zipi? Kwenye ishu ya mawakala, unaweza ukaona chama hiki kisiweze kupata wakala mahala fulani, lakini kwa sababu vimeungana, upatikanaji wa mawakala itakuwa kazi rahisi. Lakini tunafahamu kwenye vituo vya kupigia kura, wakala akiwa mmoja wa chama cha upinzani, kuna hila huwa zinatokea, akitoka akienda chooni, huku kura feki zinaingizwa.
Mm.
Vyama vinavyoungana, ina maana kutakuwepo na mawakala zaidi ya mmoja wa vyama vya upinzani ambao wanaongea lugha moja.
Okay.
Kwa hiyo zile huduma zitapungua. Hiyo ndio faida mojawapo.
Mm.
Lakini pia hata kuunganisha nguvu za kura ni faida nyingine ambayo ni kubwa zaidi.
Mm.
Lakini kama nilivyosema, hivi vyama ili kuungana lazima kweli kuwe na utashi wa kutosha. Na usinichonganishe na ACT Wazalendo wala na ndugu yangu Ndolezi. Mimi ninazungumzia dhana ya hofu. Nazungumzia hofu ya vyama kuungana, sizungumzii Chadema hawawataki ACT Wazalendo waungane.
Sawa.
Ninazungumzia hivyo vyama vyote 19 walivyovisema kwamba sio lazima viungane vyote kwa sababu kuna hofu kama hiyo.
Okay. Mm. Mm.
Sasa nikirejea kwenye swali ulioniuliza, kikubwa tunachohitaji ni tume huru ya uchaguzi. CCM imeshapoteza uhalali wa umma wa Tanzania. Kwa hiyo mimi nadhani, na ndio msimamo wa awali wa Chadema Tundu Lissu alipoutaja, walipousema siku ile baada ya kukabidhiwa ofisi.
Mm. Mm. Mm.
Akasema sisi jambo letu la kwanza hatufikirii kushiriki uchaguzi, tunafikiria kupata mabadiliko ya tume huru ya uchaguzi, inawezekana kupatikana kwa katiba mpya ambayo itazaa tume huru ya uchaguzi itakayotuletea uchaguzi huru na wa haki.
Mm. Mm.
Kwa hiyo chama ambacho kipo serious kuelekea uchaguzi mkuu wa mwaka huu, jambo la kwanza inatakiwa kiwe mstari wa mbele kupigania upatikanaji wa tume huru ya uchaguzi.
Mm. Okay.
Chama ambacho kitasita kuwa mstari wa mbele kuishinikiza CCM na serikali yake patikane tume huru ya uchaguzi, moja kwa moja chama hiko kitaonekana hakipo serious, kwa sababu kila Mtanzania anaona tume hii ya uchaguzi sio huru.
Mm. Mm.
Serikali ya CCM bado inataka wakurugenzi ambao ni wateule wa rais wasimamie uchaguzi na ndio watangaze matokeo, kitu ambacho sio sawasawa.
Okay.
Hata mahakama ilikataa, lakini serikali ya CCM bado inalazimisha wakurugenzi waendelee kusimamia uchaguzi. Kwa hiyo chama chochote ambacho kipo serious lazima kione kwamba tume hii sio huru na ni lazima kuishinikiza serikali upatikanaji wa tume huru ya taifa ya uchaguzi.
Mm.
Bila ya hivyo, hicho chama inabidi tukiangalie kwa macho hata manne kwamba huyu sio mwenzetu, huyu pandikizi ya Chama cha Mapinduzi.
Aha.
Na tuliona hata huko nyuma, yani chama cha upinzani eti kina mwendozi mgombea wa Chama cha Mapinduzi wa chama tawala, kwamba sisi chama fulani cha upinzani tunamuunga mkono mgombea wa CCM. Sasa wewe chama cha upinzani alafu unamuunga mkono wa chama tawala. Sasa msingi wa kuanzishwa chama chako cha upinzani ni nini?
Okay.
Katika hali ya kawaida chama cha upinzani kinaanzishwa, lengo lake namba moja ni kuiondoa chama tawala madarakani.
Mm.
Sasa unapokiona chama cha upinzani alafu kinamuunga mkono mgombea wa chama tawala, maana yake hapo nini? Kwamba hicho chama ni tawi tu la chama tawala.
Okay. Sawa. Tumalizie kwako Ndolezi kwa dakika moja kumalizia.
Kwa kumalizia niseme na ni kwa kuongezea kwamba Chama cha Mapinduzi sio mshindani tena.
Mm.
Maanake msingi wa uanzishwaji wa democratic multipartyism ilikuwa ni kuleta uchechemuzi wa fikra.
Mm.
Yaani kunapokuwepo na mgongano wa kimawazo, wa kisera, ndio msingi wa kuleta ile chachu ya maendeleo. Endapo mkiweza kuiruhusu hiyo democratic multipartyism ikafanya kazi yake. Sasa kwa sababu tayari dhana ya sisi kuwa na mfumo huu CCM ameshindwa kukabiliana nao, ndio maana amejifungamanisha na dola na vyombo vyetu vya ulinzi na usalama ambavyo tulifanya kazi ya kulinda sisi raia na mali zetu, wamejifungamanisha na chama cha CCM kufanya kazi yao iweze kusalia madarakani.
Mm. Mm.
Kwa hiyo siku vijana tukasema tuungane, ambao ni wenye umri wa chini ya miaka 36 kwa mujibu wa sensa ni 77%, ambao ni kundi kubwa la wapiga kura.
Mm.
Akasema tuungane na tuamue, ndio siku ambayo tutamdondosha CCM. Na kwa sababu ajenda mezani ni muungano, bado naamini tukiungana kwanza itatusaidia kuwa na wagombea wenye nguvu kila eneo, kuanzia kata zetu zote na majimbo yetu yote, kuwa na very powerful candidate.
Mm. Mm.
Kitendo cha kuwa na wagombea wenye kujiweza, wenye kuuzika imara kila kata, kila majimbo, hii inachangia kuleta hamasa, kuleta unity ya umma na kuyatafuta mabadiliko kwa pamoja.
Naam, na Mm.
Kwa vijana wenzangu, wito wangu kwa vijana wenzangu, tusikubali kushawishi kushiriki kupiga kura, lakini tukubali kushiriki mchakato wa uchaguzi.
Mm.
Kushiriki mchakato wa uchaguzi ni kujiandikisha kupiga kura, kushiriki kuchukua fomu, kama unawiwa ingia kwenye majukwaa, kushiriki, kuchagua na kuchaguliwa. Kwa hiyo tukubali hamasa ya kushiriki mchakato wa uchaguzi, tusikubali hamasa ya kushiriki kujiandikisha na kupiga kura.
Nashukuru sana Gervas Lyenda na Ndolezi
Kwa muda wenu. Asante sana.
Asante na kushukuru kaka.
Ngenga za siasa. Ngenga za siasa.
Haya, ngenga za siasa, na ndivyo ambavyo tumemaliza hivyo, na kukumbusha kwamba huu ni msimamo wao binafsi. Alikuwa Galva kutoka chama cha Galva Lyenda kutoka chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, na Petro Ndolezi kutoka chama cha ACT Wazalendo wakijadili kuhusu mawazo au ushauri ambao umekuwa ukitajataja kwenye mitandao ya kijamii na majukwaa kwamba kwa nini wasiungane, mambo yao mengine kama hivyo na vitu vingine kama hivyo. Asante kwa wengi na kuona Sali Salia, anaitwa Sali Salia, asante kwa kufuatana na sisi hapa, yuko na sisi kwenye ukurasa wetu wa YouTube.
Ndio.
Lakini nimekuona Daniel Molel. Yeye anasema au waungane ACT na CCM, pia waungane na ACT ni CCM B, kama kawaida ili swali lipo siku zote. Haya, huyu Daniel pia ameshauri kwamba kauli mbiu Chadema mwaka huu wabadilishe, na ameshauri. Pita kwenye ukurasa wa YouTube utaona kauli mbiu ambayo, na wewe kama ni mpenzi wa chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, utaona Daniel ameshatoa ushauri kuhusu kauli mbiu kwa chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kuelekea.
Kuna amehitaji?
Nendeni YouTube. Nataka niwaambie kila kitu. Nendeni YouTube mtaisoma, mtasoma comment ya Daniel Molel. Lakini nimekuona pia Jafari Kopo, huyu ni kutoka Moshi Kilimanjaro, sasa tupata vizuri kabisa, yeye yuko zake Moshi na atakuwa na sisi hapa mpaka mwisho. Nimekuona pia Mwalimu Kennedy Mpemba, yeye ni mkazi wa Kagongwa Kahama, anatusikiliza mbashara kabisa kupitia ukurasa wetu wa YouTube, na wengine wengi ambao wako pamoja na sisi, kia pamoja na Aminieli Moshi, naye anafuatana na sisi hapa kwenye Super Breakfast EastAfricaRadio. Punde tu tutarudi, bado tuna mambo mengi ya kuendelea kujadili hapa. Tutakaporudi pia tutaendelea kutazama yale ambayo tutakuwa tupo nayo hapa kwenye